Mtazamaji wetu na msikilizaji, huwe ni mheri, tunayo imani popote ambako naendelea kuwa nasi. Hii ni The JoFa Media inayokupa fursa kupata habari kemkem kutoka nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote. Leo kwenye ukuta wetu na studio zetu tutazungumzia kuhusu hali tete na mashambulizi ambayo imeendeshwa na waasi wa CODECO huko maeneo ya Ituri. Ituri ni mkoa miongoni mwa mikoa 26 inayopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mashambulio hayo yamesababisha vifo vya raia kadhaa. Na kwenye meza yetu tutampokea kwenye njia ya simu Bwana Dieudonne Losa, anakuwa ni mratibu wa shirika la kiraia jimboni humo. Mimi ni Banza Alain Tarsis na kualika kwenda kuungana nasi mwanzo hadi tamati. Bwana Dieudonne Losa, haujambo?
Jambo sana.
Msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua kipi kinaendelea mkoani Ituri kutokana na wanamgambo wa CODECO.
Hali ya usalama inaendelea kuzorota tena. Karibu juma mzima tunakuwa katika heka heka, tunahesabu watu wameuawa na mauaji tena ya nguvu yalipita jana. Jana ni watu sita maiti yao ilionekana jana pale kwa Bule Plaine Savon kwenye kuko site ya badeplace wakimbizi, na leo ingine mwili tatu liweza kuokotwa hata ine, na mmoja ni mwenyewe alimpata, alichomwa na kichwa yake ilikatwa. Vile vile mambo kama haya ndio watu wanaishi na unaleta woga sana, watu wanaanza kukimbia. Wakimbizi walikuwa katika kambi ya wakimbizi wametoka wote wakienda tafuta usalama mbali na kambi, na pale wameenda hawana mahali pa kulala. Watoto zaidi, watoto wa mama mjamzito na wenye kunyonyesha na wazee ndio wako katika hali mbaya saa hii, na huko tunakuwa wakati ya mvua.
Ilikuwa ni siku nyingi tangu kumeshuhudiwa ukimya, ila kwa sasa hali ni tabani. Sijui hii inatokana na nini kwa sasa.
Ni nguvu sisi kuelewa kama imetokana na nini, ila tu kila mara tunasema kuna kosa kitu moja. Ni wakati wamefanya makubaliano ya kwamba hawataendelea kufanya makosa, hawataua watu, hawataharibisha vitu vya watu. Kisha wakiendelea kuifanya, hakuna ambaye anawafuata akiwahukumu. Na waza ile tio ndio tu chanzo la ile mambo haya yote.
Na kwenye maeneo ambako CODECO wanaendesha vitendo hivyo, hakuna jeshi la serikali aiza MONUSCO aiza polisi kwa namna hiyo?
Jeshi la MONUSCO iko na jeshi la FARDC wao wako, lakini idadi ya jeshi la FARDC ni ndogo, haiwezi ikazuiza mambo kama haya.
Mtazamaji angetamani kusikiliza kutoka kwako, upi ujumbe wako kwa serikali ya DRC, zaidi sana uongozi wa kijeshi wa nchi hiyo?
Tunaomba kwa waongozi wa nchi na hata ya jimbo waweze kufanya nguvu kusudi raia wapate ukimya na salama, kwa sababu watu hawana salama, hawawezi kukaa nyumbani mwao kimya, hawawezi kuenda shambani. Wengi za watu waliuawa jana walikuwa shambani, kwa sababu ile fujo ilianza karibu saa 3 na ilikuta watu walikwisha kuingia shambani tayari. Wengi za watu wanaendelea kuuawa shambani, wengine katika njia wakipita. Ile yote iko mambo yenye haiko sawa. Ndio maana tunaomba hata kwa government aongeze idadi ya jeshi kwa Ituri na aweze kutafuta watu wote ambaye wanaendelea kuua raia na kuharibu vitu vya na mali za raia. Tunaita pia raia wote wa Ituri waweze kufanya nguvu kuvitanishwa ukosaji wa salama, wakidenonse, wakitaja waziwazi kila mmoja ambaye anahusika na mambo mabaya, na waweze kufanya nguvu kulinda amani, kwa sababu amani ndiyo mambo ya muhimu kwa kujenga mjini wetu.
Na baada ya mauaji hakuna tamko la serikali?
Hakuna. Na hata leo Makamu wa Secretaire General ya Nations Unies, bwana Jean Lacroix, Pierre Lacroix alikuwa anaenda huko Bule, hakuweza kuenda huko kwa sababu ya ile fujo iliyopitika kule. Tunaweza kusema vile vile ile mambo iko nafanyika ni kwa sababu ya kudharau kazi ya Umoja wa Mataifa na kazi kila kikundi ambayo wametafuta usalama na amani kwa Ituri.
Kwa swali la mwisho, aidha wito wako ni upi kwa jamii nzima ya huko Ituri, wale ambao ni wahanga wa machafuko hayo ya mashambulio yao kati ya waasi wa CODECO?
Tunawaita wote waweze kushusha silaha chini. Silaha haiwezi leta suluhisho kwa mambo magumu ya nchi hii. Hakuna siku tunaweza kutengeneza kukomesha fujo kwa silaha. Kama kuko mambo fulani ambayo watu wanahitaji kuuliza kwa government ama kwa wandugu wengine, watafuta njia ambayo inayofaa, sio njia ya vita.
Na kuhusu mchakato wa kurejesha amani ambao ni mpango wa serikali ya DRC ambayo ni kutaka mazungumzo na makundi yoyote yanayomiliki silaha, upande wako unaonaje kuhusu hilo?
Hii program ya government inachelewa sana. Mara nyingi tumekwisha kusema hiyo imechelewa sana, na sawasawa inavyochelewa hatuone kama kwa haraka, isipokuwa government inaleta mchango ya nguvu, ile program zinaweza kutumika. Jeshi la Kongo peke yake inaweza kusaidia sisi, hapana mambo ingine ingine kunasikia huko na kule. Tunahitaji wale wenye wanabeba silaha mbalimbali na jeshi ya Kongo wanyang'anye silaha kwao, na ile kunyang'anya silaha ni kwa nguvu ama kwa salama, na ile government peke yake iko na mamlaka hii. Tunaomba aifanye kwa haraka iwezekanavyo.
Bwana Dieudonne Losa, nakumbusha watazamaji na wasikilizaji kwamba unakuwa mratibu wa shirika la raia huko jimboni Ituri, na tunazungumzia kuhusu mashambulio kwa mradhi ya wanamgambo wa CODECO ambayo imeripotiwa huko na pia imesababisha vifo vya wakahaji. Kiongozi, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Naam, alikuwa ni Dieudonne Losa ambaye tulienda kuzungumza naye kuhusu hali ya usalama maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana huko maeneo ya Ituri. Mpenzi mtazamaji, kama mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunakualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel yetu hii, ikiwa ni ukurasa wako wa The JoFa Media kupitia runinga kwako ya YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Mimi ni Banza Alain Taxis, mtangazaji wako ambaye tulimenya nawe mwanzo hadi tamati, na kutakia kila la heri na siku njema.